Living God. Nilikuwa nimewapa muda wa maombi ambao naamini kwamba we have been in prayers. Nikiingia kwa maombi, mtatoka hapa ile masaa ambayo itakuwa imeinama kwenu. Kwa hivyo naamini kwamba tumekuwa kwa maombi wakati wote, na wakati huu ningependa kuingia kwa mafundisho ambayo yatakuwa kama ni series. In this series I'm going to deal with what we call marital crisis. Marital crisis. Kutoelewana kwa ndoa. Kutoelewana kwa ndoa. Na hii ni ya watu wote, wale wameoleka na wale hawajaoleka na wale hawajaoa, sababu siku moja utakuwa hapo tu. Bwana Yesu, ninashukuru kwa neema yako, kwa kibali chako na nguvu zako, mamlaka na utawala. Na neno hili ama mafundisho haya, ninaomba Yesu Kristo yafanyike upanga ndani ya roho, yalete uhai, yalete urejesho. Yesu Kristo yalete mjengo mpya katika maisha ya wanadamu. Bwana Yesu, bariki watu wote kwa neema yako na uwatende mema. Wewe Yesu Kristo mwenye nguvu, mamlaka na utawala, zidisha baraka zako kwa watu wako, uhai na uzima, afya tele kwao, kwa mioyo na akili. Ni kwa jina lako nimeomba na kubariki ibada hii. Amen. All over the world, all over the globe, watu wamekuwa na shida ya kifamilia, na shida za familia sana sana huanza na mambo ya ndoa. Lakini ukiangalia maandiko kuanzia kitabu cha Mwanzo, the book of Genesis, ukiangalia Mungu amemuumba Adamu, na baada ya kumuumba Adamu amemuumba Hawa, Eve, kutoka kwa mwili wa mwanaume. Inamaanisha kwamba a man and a wife hawa ni kitu moja ambacho kimetenganishwa kuwa vitu mbili kwa macho ya kimwanadamu, lakini in the realm of the spirit you are one. Then now what makes conflicts in a marriage? Ni nini huleta shida kwa ndoa? Sababu watu wameoana wakiwa wanapendana, baada ya kuishi kwa miaka 2, miaka 3, miaka 20, 25 na kuendelea, upendo wa kwanza na unyenyekevu wa kwanza upotea, na watu huanza magomvi au kugombana, na wengine wao hufikia kitu kinaitwa taraka or divorce. Hii kitu ikifanyika hivyo, it is what we call the marital crisis. Now, what is marital crisis? Marital crisis is an often progressive stage of severe distress where couples feel their relationship issues such as infidelity, financial ruin, or broken communication are insurmountable, leading to emotional detachment, or belief that the marriage has been broken beyond repair.
Ni mambo yanayoendelea kufanyika kwa ndoa na yanazidi zaidi kwa ubaya wake, na yanafanya walioana katika ndoa, katika uhusiano wao, kama vile maelewano na kujuana na kuharibika kifedha na njia ya mazungumzo na hata njia ambayo wanafikiriana wao wenyewe. Na hii huleta fikra za hao watu wawili kutengana na kuona kwamba ndoa yao imeharibika na iwezi ikarekebika ama ikawezi ikarejeshwa. Kwa hivyo tunataka tuangalie hivi, solutions to marital crisis. Solutions to marital crisis. Ni njia gani unaweza ukashughulikia kutengana katika ndoa? Jambo la kwanza, we need to understand, understanding and proper communication is a requirement in marriage. Understanding, proper understanding and communication. So number one, it is the heart of proper understanding and communication. Most uncontrolled crisis, shida nyingi zinazoinuka kwa mahusiano kama haziwezi kushughulikiwa zinazaa kitu kinaitwa ambacho toxic marriages, ndoa ambazo hazina afya kabisa, zimeharibika na zikaisha. When you read the book of Genesis chapter number 2, there verse number 24, what is the plan of God in marriage? What is the plan of God in marriage? Mpango wa Mungu katika ndoa ama katika uhusiano wa kifamilia ni gani? Maana tukielewa hayo tunaweza pata kuunganisha kilichoharibika. The Bible says, so God drove the man out at the east of the Garden of Eden. He permanently stationed. So you see, man alitengana yeye mwenyewe na Mungu. But that is not the key. The key I want to look at, before mwanadamu kutengana na Mungu, what was the plan of God in marriage? Maana mwanadamu ameshatengana na Mungu pale mbele. But 2:24, it says this: for this reason a man shall leave his father and his mother and shall be joined to his wife, and they shall become one flesh. Look at this. A man shall leave. For the art of proper communication and understanding in marriage to work, you have to understand the first plan of God in marriage. Na Mungu akasema kwa sababu hii, sababu gani? Ukirudi juu, when you read the Bible, if you go to 21, ama you begin from 20, you can understand this. So the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and while he slept, he took one of his ribs and closed up the flesh at that place. And the rib which the Lord God had taken from the man, he made a fashion or formed into a woman. And he brought her and presented to her. Then Adam said, "This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man." Kwa hivyo the word woman or the name woman, it signifies that this is a creature which was taken out of man.
So woman is a man, a part of a man which is lives with different identity for the specifications of God. Mwanamke ni kiumbe kilitolewa kwa mwanaume na mpangilio wa Mungu kwa ajili ya vile Mungu alikuwa anahitaji afanyike. Therefore, unahitaji kujua kwamba wakati umeoleka ama umeingia kwa uhusiano, mpango wa Mungu ni upi? Wewe na mke wako si tofauti. Wewe umetolewa kwa watu wenu. We call it separation from the third party, kutenganishwa na sehemu ya tatu katika ndoa. Mwanaume atakayesikiza the in-laws ama asikize watu wengine wanaomshauri juu ya ndoa, na mwanamke atakayefanya hivyo, hao watu hawawezi elewana, maana walipoanza uhusiano walikuwa wawili, even their children were not there. So children cannot come in as an engagement in marital crisis. No. Kwa hivyo wanawake wanasema kwamba hawa watoto ningeweza kuwameza nirudi kwetu. Hiyo inaitwa ukiritimba na upumbavu, sababu hakuna aliyekulazimisha kuzaa hao watoto, kuoleka kwa huyo mtu, kumwoa huyo dada. Vile ulivyomuona akiwa msichana, zidi kumuona hivyo. Ndio maana maandiko inasema, and a man shall live and he will be connected, cringed, and the woman is expected to be submissive. Praise the name of the living God. Mwanamke anatarajiwa kuwa mnyenyekevu ama mwenye heshima mbele za bwanake. Kwa hivyo hii mambo tunaosema kwamba ama hii roho imetesa watu, anasema kwamba hata mimi ni mwanaume, I can do what he does. Due to creational differences, let us go into the reality. Mwanaume aweze akabeba mimba akazaa. Mwanaume amebeba mbegu au chembechembe cha uhai, na mwanamke ni kama shamba. Kwa hivyo mwanamke na mwanaume wasipoelewana hakuna uzao, wasipoelewana hakuna ndoa. Kwa hivyo ndoa sio tendo la ndoa. Ndoa ni watu kuelewana na kuishi kwa njia ya kuelewana. Natangaza kwenu siku ya leo, let the spirit of God come upon you, the spirit of the heart of communication and the spirit of understanding in the mighty name of Jesus Christ. Kila roho iliyopenya ndani yenu, hiyo roho itolewe, ubaki na roho ya Mungu ndani yako na mpango wa Mungu na mpangilio wa Mungu. Before you say, I want to go to my home, I want to go to my parents, you have to understand the plan of God in marriage. And because watu hawajawahi elewa mpango wa Mungu, ndio sababu kuna crisis. Marital crisis. How do we call it in Kiswahili? Marital crisis in Swahili. Huh? Huh? Wewe, nyinyi sio Waswahili. Asante. Marital crisis, kutoelewana katika ndoa. Jambo la kwanza ni kutoelewa the basics, mambo msingi ama jambo msingi Mungu alilokuwa nalo kwa kitu kinaitwa ndoa. Praise the name of the living God. Ndio sababu unapata mwanamke ameoleka na mwanaume ameoa na bado anatamani watu wengine zaidi ya mke wake ama zaidi ya mume wake. That is we call a crisis. Number one, under that, marital crisis in understanding and communication, it rises It rises. Number one, due to a careless answer ama response. Due to careless response or answer. Kwa kujibu vibaya ama ovyo ovyo. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba in the book of Proverbs 15 mlango wa kwanza inasema ya kwamba a gentle answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. Kuna watu wameumbwa kufanyika redio ama TV, na kuna watu wameumbwa wanafanya mambo ya kung fu kwa ndoa zao. Unaweza fikiria mwingine ni Bruce Lee, mwingine ni G3. So G3 wakioana na Bruce Lee, lazima hiyo nyumba ikae na vituko na ikae na mambo ya kutoelewana, sababu kila mtu ako na hasira ya kwao. Hakuna mtu ambaye ana hasira, lakini hasira huwa ni roho. Hasira ni roho, na hii roho mtu akikubali kukombolewa, hii roho hutolewa naye huwekewa roho nyingine. Kwa hivyo wakati mumekosana kwa ndoa, kabla ufanye jambo lolote katika mazungumzo yako, rudisha roho yako chini, ukaweze kuzungumza kwa unyenyekevu na ukaweze kuzungumza kwa utulivu. Because ukiongea kwa upole mtapata jibu, lakini hii mambo pa, pi, pi, utapewa slap ama mpate mnapigana. You are leading to what you call a toxic marriage. I pray for all of you in the name of Jesus Christ. May God give you the heart of humility. May God give you the heart which has no anger in the mighty name of Jesus Christ. Point number 2, another. You have to understand this. Always be slow to speak and to anger. Always be slow to speak or to anger. The Bible says in the book of James chapter number 1 verse 19, my dear brothers and sisters, take note of this. Everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become in anger. Kwa hivyo, kuwa mtu wa kusikiza kuliko kukasirika na kuliko kuongea. Praise the name of the living God. Wakati mwingine sikiza mtu. Mimi nilikuanga na hiyo shida, ukinijibu na kujibu, lakini mke wangu akakuja mara moja akaniambia mambo ya kubishana haiwezi kusaidia na watu. Watu hawaishi hivi, watu wanakaa hivi. Nami nikawa ninashughulikia hiyo jambo hadi mtu anaponizungumzia mambo ambayo hayana hekima, hayana akili, bado ninamwangalia. Praise the name of the living God. Hii mambo mnajibizana si mzuri. Relax, cool down, because when you operate in anger, you will lead to destruction. Watu wameuana kwa ndoa kwa sababu ya hasira. Watu wamechomana kwa ndoa kwa sababu ya hasira. Hii roho ya hasira itolewe kwenu, ubaki ukiwa uhuru. Hii roho ya makasiriko ya haraka itolewe kwenu, upewe roho ya kusikiza. Praise the name of the living God. Ni vizuri kusikiza kuliko kunena. Be a good listener, but be slow to anger and to speak. Listening is a skill. Listening is a skill of the spirit which enhances wisdom to rule in the mind of humans. Wisdom is a skill from the realm of the spirit which enables the stability of the mind of man.
And its operations. The stability of the mind of man and its operations. That is why you hear some people, when you argue with them, they are telling you wisdom rules. That voice of wisdom from above which tells you, keep quiet, be silent, get out of this place. That is wisdom. When you don't have wisdom, you will engage. It does not say brothers only. It does say brothers and sisters, females and men. Amen. Wewe utakaye kuja kuoleka, elewa haya mambo. Wewe uliye ndani ya ndoa, elewa haya mambo. Na ninaomba Yesu Kristo leo hii aweke roho ndani yenu, roho ya hekima, roho ya kusikiza kwanza, roho ya kunyamaza, roho ya utulivu, bila kuongea na bila kukasirika, maana ukikasirika unaharibu. Hiyo roho ingie ndani ya mioyo yenu na familia zetu zipone, na sisi wote tuinuke katika jina la Yesu Kristo. Number 3, under that, avoid corrupt word or words from your mouth. Avoid corrupt word or words from your mouth. Ephesians number 4 verse 29, the Bible says, let no corrupt word proceed out of your mouth, but what is good for necessary edification, that it may impart grace to the hearers. When you speak, wakati unazungumza, wacha kuongea matope na mambo ambayo hayaeleweki. Matusi, niue, nifanye hivi, nifanye hivi, unanidharau, unanichukia, wewe sio mtu, unaniona kama nani? Usinene mambo kama hayo. Kama ni makosa, omba msamaha. Jambo la kwanza. Sema basi haya mambo tuyasuluhishe. Singetamani tugombane, ningetamani tuishi kwa amani. Naomba tuwe na amani. Wakati unakaa na maneno ya hekima, inaleta kitu we call edification ama kufundisha, na watu wanatamani neema kama yako. Ndio maana kuna watu wengi wanaenda kanisani, lakini familia nyingi zinasema ikiwa hii ndio ndoa, eli nibaki vile niko hivi. Kwa hivyo maneno machafu yasitoke kwa kinywa chako, bali maneno ya mafundisho na hekima, maana maneno hayo huwapa neema wanaokusikiza. Yeyote aliyebarikiwa na ndoa nzuri, hiyo ni neema. Kuna watu wanahitaji hiyo neema. I call upon the Spirit of God in the mighty name of Jesus Christ. Aingie ndani yako Roho ambaye anaweza kukufundisha jinsi ya kujibu kabla ufungue mdomo wako. Kama mambo fulani yamekukasirisha, eli you worship God. You are Yahweh, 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 Alpha Omega. You are Yahweh, Alpha Omega. Hata mtu akikuongelesha kwa uchungu, aone unamsifu Mungu, hawezi akakugonga, hawezi akakujibu. Kama ulikuwa sitting room, ataondoka aende kulala. Kama mlikuwa bedroom, ataondoka kuja sitting room. Sababu ni watu wawili ambao hawaelewani. Mmoja ako kwa ufalme mwingine na mwingine ametulia amerudi kwa ufalme mwingine. Bwana, naomba amani kwako wewe Yesu.
Bwana, naomba amani kwako wewe Yesu, haya mapito yasiniangushe wewe Bwana Mungu wangu, haya mapito yasinifanye Bwana nianguke kwa Ukristo wewe Bwana, naomba Yesu kibali chako, kibali chako. Wakati wowote unaona mambo mazito, engage God, involve God. Sio kuinuka kuanza na matusi na mambo ambayo hayana hekima mbele za watu. Unajua kuna mambo mengine watu tunanena, wakati mwingine unasikiza mtu, wakati unasikia mwanaume ama mwanamke anauliza bibi yake, wewe unasikianga na wapi? Kwani wewe ukitumia akili yako vizuri, huyo mtu anatumia nini kuliko masikio? Ha? Hakuna kitu kibaya. Imagine mimi niulize yule msichana wangu, namuuliza, wewe unasikianga na wapi? Nilikuwa nataka asikie na wapi? Ha? Ha? Kuna vitu tunahitaji ukomavu, tuachane nazo, na Yesu Kristo atupee neema ya kuishi na neema ya kuwa baraka kwa wengine. Tuachane na hii tunasema tunaenda kanisani. Kabla uende kanisani, kanisa inaanza na kwa nyumba na inaanza na kwa ndoa. Kwa hivyo we are dealing na hilo jambo moja, then namba ingine katika hilo jambo ni kwamba let us have genuine love towards our wives and genuine submission towards our husbands. Husbands, love your wives and do not be bitter towards them. Colossians chapter number 3 verse 19 inasema ya kwamba nanyi wanaume wapendeni au wake zenu. Kwa hivyo mwanaume penda mke wako, na wewe mke kubali kupendeka na ukae submissive, ukae mnyenyekevu. Unajua kuna mtu unaweza ukampenda aone kwamba upendo wako ni uregevu. Praise the name of the living God. Sasa anakukalia kwa kichwa, anakuambia wewe ni kama steering. Yaani mwanamke, let me show you. Mwanamke amekalia mwanaume na ameshika masikio, anamuendesha. No. Ukipendwa, kubali kuwa mtu wa heshima na mtu aliye na akili. Ni wengi wanatamani kupendwa, lakini hawajawahi fanya nini? Hawajawahi pendwa. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya sisi wenyewe tumekosa the virtue of love as men and the virtue of submission as women. Wewe bwanako amekuja, kwa mfano ako na hasira, amekasirishwa na watu wengine, nawe pia unabeba sufuria unaanza kumrushia kwenda nje, ama unaanza kumrushia kwenda mahali penye yako. Hiyo haitaleta shangwe. Ukimwona yuko na hasira, si uende kitchen upike uji, kitambo uji iive, njoo na ile uji ikiwa moto, mwambie baba, uji ndio hii ikiwa moto. Akionja uji na ile hasira, na alikuwa amejisahau, imenichoma, imenichoma, pole pole pole. Hasira itapungua na itaisha na mtaendelea na maisha. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu watu wamekataa mafundisho na kuelewa mafundisho. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, roho ya unyenyekevu na upendo iingie ndani yenu na iwaongoze katika ndoa zetu katika jina la Yesu Kristo. Another number ni hii: do not answer foolishly. Do not answer foolishly.
The Bible says in the book of Proverbs number 18 verse 13, he who answers a mother before he hears it, it is a folly and a shame to him. Niliona mwanamke mwingine pale kwetu Kitui, maana tumepakana na watu wengi. Sasa alikuwa anasomea kwa mke mume wake, wewe hauna akili, akili yako imetoboka na kwa kichwa chako ni makamasi na matope iko hapo ndani peke yake. Wewe hata utoshi kuitwa mwanaume, ungekuwa mwanamke kama mimi. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Akili yako imetoboka, hata ujielewi. Sasa niulize swali, unawaambia majirani ama unaambia bwanako? Unawaambia majirani ama unawaambia bwanako? Hata kugombana na bwanako ama na mke wako mbele ya watoto, hiyo ni upumbavu. Sio mimi nimesema, hiyo ni upumbavu wa hali ya juu. That is why kuna bedroom, mahali ambapo mnaketi mnazungumza, wewe umenikosea hapa na wewe umenikosea hapa. We call it a dialogue of understanding. A dialogue of understanding. A dialogue of understanding. Na wakati ambapo unaona yote mko na hasira iko juu, msiengage in a dialogue, maana hamutaelewana. Ili nyinyi watu mkaweze kuelewana, lazima mkae na roho ya utulivu na roho ya kufikiana. Amen. Wacha kubeba hasira kwa moyo. Unasema mwaka uliopita ulifanya hivi, mwaka huu ukafanya hivi, mwezi huu umefanya hivi, leo umefanya hivi, uwa mimi kama unataka. No, we need to find a solution. And crisis in marriage ni kwa sababu sometimes tunakaa bila kuelewa mambo fulani. Now we go to number 2. Tulikuwa tunashughulikia number 1. Now we are heading to number 2. Number 2 is having the heart of forgiveness. Having the heart of forgiveness. Forgiveness is key in marriage, in institutions, in governments, and in also even the parastatals of different categories, also in nations. Forgiveness is key. Wherever there is no forgiveness, maana popote ambapo hakuna msamaha, au watu hawaendi mbali na hiyo nchi haiendi mbali. Kwa hivyo msamaha ni jambo muhimu katika familia, katika madhehebu mbalimbali, katika mambo kama shule, katika serikali, katika nchi na katika vikundi mbalimbali. Msamaha ni jambo la muhimu. Wakati kumekosa msamaha, watu hawawezi wakaendelea, wanaishi kwa ugomvi, umasikini, vita na kukataliwa. Wanaishi kwa ugomvi, vita na kukataliwa na umasikini. Ili mambo haya yaishe kutoka katikati yetu, lazima tuwe na roho ya msamaha. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, leo hii roho wa Yesu Kristo aingie ndani yenu, awafundishe the art of forgiveness. Forgiveness is taking out completely whatever the pain in the heart against your brother or your sister. Ni kuondoa uchungu wowote kabisa kuhusiana na ndugu yako ama dada yako. Hiyo ndio tunaita kusameheana. Katika mambo ya msamaha, jambo la kwanza, Nastahili kujua kwamba unaposamehe mwanadamu na Mungu anakusamehe. Unaposamehe mwanadamu na Mungu anakusamehe. Koma, unaposamehe mwanadamu na Mungu anakusamehe. Koma, ufungua malango ya baraka kwa maisha yenu kama ndoa, kama serikali, kama madhehebu mbalimbali na kama nchi mbalimbali. Kwa hivyo kukosa msamaha kunaweza kosekana kitu kinaitwa baraka za Mungu, sababu sasa wakati hatuna msamaha ndani yetu tunajaa na laana kama viongozi ama waanzilishi wa makanisa, shule, nchi ama waajiri. Wakati tumekosa kitu kinaitwa msamaha, tunaleta laana. Kwa hivyo laana hiyo ikiingia kwa watoto wako, ujue kwamba itaanza na mtoto, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, kizazi cha tano. Kwa hivyo ni vizuri ukae na roho ya kusamehe. Samea, na ukishasamea, ikiwa kuna mambo enda ikawa ulinena kwa sababu ya hasira kwa watoto wako, kwa mke wako na kwa mume wako, itana kama familia, msamehane na muombe Mungu hayaondoe kwa anga ili mbaki na baraka za Bwana. Maana msipokuwa na baraka, hiyo kisasi imeisha, hiyo kisasi imelaaniwa. Ndio sababu unamuona mwanadamu amekosea Mungu na Mungu amelaani kisasi chote. Usikubali laana ingie kwa familia sababu ya kutokuwa na msamaha. Kaa na roho ya kusamehe. Maandiko inasema hivi, si maneno yangu, ni maneno ya Mungu. Mathayo 6:14 hadi 15, na maandiko inasema hivi: For if you forgive other people when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive others their sins, your Father will not forgive your sins. What does it mean? When you take the contrast, ask yourself, what if it was me who has done this? Was I to demand forgiveness? May somebody read the book of Matthew, chapter number 7, verse 12. Mtu anisomee kwa haraka sana.
Therefore, whatever you do to men, to do to you, do also to them. For this is the law and the prophets.
Read it properly. Ujisoma vizuri.
Therefore, whatever you want men to do to you, do also to them. For this is the law and the prophets. Nasema hivyo, prophets.
Can somebody read another version? There is something I want to be clear.
Therefore, whatever you want men to do to you, do also to them. For this is the law and the prophets.
This is the law and the prophecy. Kwa hivyo ni sheria ya kwamba before utamani kutendewa mazuri na mume wako ama na mke wako, wewe uwe wa kwanza kutenda mema. Huwa tunafanya hivyo kweli? Niliwaambia nitaanza mafundisho na mafundisho ni msumeno. Praise the name of the living God. Amen. Sababu nilikuja kugundua hii injili ya kuenda fire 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 in the name of Jesus, watu hawawezi elewa makosa yao. Mafundisho ni msumeno, inakata pande zote. Ikishamaliza kukonda pande zote, inagonga kichwa, inapasua. Teachings.
I take a lot of time in prayer, in study, to have such kind of teachings. Because teachings ni kitu kinaenda kumsaidia mtu leo, kesho na milele. You have to work on it seriously. Praise the name of the living God. Wewe unatamani kusamehewa? Ha? Kwa nini unasema huwezi rudi kwa bwanako mwenye alikukosea? Kwa nini unasema hautawahi mrudisha bibi yako aliyekukosea? Kwa nini unasema wewe na mtoto wako hamtawahi ongea milele? Ha? Ha? Praise the name of the living God. May the fruit of forgiveness be your portion now and forever. In the name of Jesus Christ, may God take off every unforgiving spirit and give you more forgiving spirit, more forgiving spirit, more forgiving spirit, more forgiving spirit in the name of Jesus Christ. Number 2, be kind and tender-hearted to one another. Be kind and tender-hearted to one another. Waefeso 4:32, na maandiko ya Bwana inasema, and be kind to one another and tender-hearted, forgiving one another, even as God in Christ forgave you. Najua Mungu alitusamehe sisi wote kupitia kwa Yesu Kristo. Amen. Yaani kaa na moyo mkunjufu na moyo ambao ni wa kusamehe na moyo ambao ni moyo wa utulivu ama upole. Amen. Kaeni na moyo wa upole na moyo mkunjufu. Kuwa na roho safi bwana. Kuwa na roho safi mama. Ha? Hii mambo tunasema, huyu mwanaume alinifanyia hivi, sitamsamehe mpaka kaburini. Sasa kaburini mnaenda kukutana wapi? Ha? Huyu mwanamke alinikosea, sitamsamehe mpaka kukutana kwa kaburi. Umewahi sikia watu wakikutana kwa kaburi? Basi ikiwa wanakutana kwa kaburi, si nyinyi mngekufa kwanza muone mkiwa mmekufa? Ha? Wakati mwingine tuelewe, kabla muanze vita kusema tutaongea tukiwa tumekufa. Si mkufe basi, mtazikwa na mtaenda jehanamu nyinyi nyote. Msamaha inaanza watu wakiwa na uhai, na roho ya upole na roho ya utulivu. Hiyo roho ingie ndani yenu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, na familia zetu zipone, nasi tukaweze kusonga mbele in Jesus mighty name. Amen. Jambo lingine inasema hivi, wakati mwenzako amekukosea, when somebody has done something wrong, rebuke in love or rebuke gently. Kemea kwa utulivu na kemea kwa upendo. If their brother trespasses against thee, rebuke him. And if he repent, forgive him. And if he trespasses against thee 7 times a day, and 7 times in a day, turn again to thee, saying, I repent, thou shalt forgive him. Kuna mtu anapenda kurudia makosa, unamsamehe, anarudi. Wewe kama mwanamke ama kama mwanaume na katika ndoa yenu, wacha kusema si jana ulifanya hivi, kwani unafikiria nimesahau? Unafikiria sina akili? Jana ulifanya hivi na ukafanya hivi, nimekusamehe, endelea. Msamehe hadi hii roho ya msamaha iingie ndani yako.
Naye aseme basi nami nimeomba msamaha, nimeomba radhi, niwie radhi. Ha? Vijana, nimekuja kugundua kitu moja katika haya maisha. Hii crisis iko kwa ndoa nyingi ni kwa sababu ya tamaa. Because of evil desires. Watu wanakaa na mawazo mabaya kila wakati. Ningeoleka na fulani ningekaa namna gani? Mungu alikuwa anajua huyo ndio bwanako na huyo ndio mke wako. Mkubali mjengane. Wakati nyumba inajengwa, watu iangalia usema ni mbaya, lakini nyumba ikipakwa rangi, nyumba ikipigwa plasta, ipitishwe steel, hiyo nyumba inaonekana ikiwa safi na ikiwa nzuri. Jenga ndoa yenu nyinyi wawili. Ha? Jenga ndoa yenu nyinyi wa? Sio kwanza kusema sasa watoto wakuja hapa wasikize. Wanasikiza nini? Mkiongea walikuwa pamoja. Mkipigiana simu walikuwepo. Wakati mlikuwa mnaweka matawi kwa barabara, mnasema ukipata hii imegeuzwa hivi, ujue nimefuata hii direction. Ukikuja ukipata mahindi imemwagwa mahali fulani, ujue nimeenda kusaga. Nani huyo amekuondoa? Ule upendo wa kwanza urejee kwa ndoa zenu. Ule upendo wa kwanza urejee katika maisha yenu. Ndoa haitawahi pona mpaka upendo wa kwanza urudi. Ndio maana Mungu anasema namchukia mtu anayempa talaka mke wa ujana wake. Kila wakati usimuone mke wako kama mtu amezeeka ama bwanao kama mtu amezeeka. Muone kama vile ulivyomuona wakati ulimpenda. Hiyo kitu ikiingia ndani yako, hautawahi achana na yeye, hautawahi mchukia. Mtazidi kupendana na kuishi kwa amani hadi kifo iwatenganishe tu. Solutions to marital crisis. Haleluya. Tunaelewana kweli? Waanze kukemea mtu kama shetani. Wewe na mama yako mko wachawi, hivyo ndio mmeniroga, hivyo ndio mmechukia, hivyo ndio hamtaki. Hakutaki na uko kwake. Ha? Unajua nikisema uko kwake inamaanisha mwanamke kwa mwanaume na mwanamke kwa mwanamke, sababu hapo ni kwenu. Kama ni mali mliyapata wawili, hakuna mtu yeyote ambaye ni special. Nyinyi nyote mmechangia. Kwa hivyo kila mtu ako kwa mwingine. Ha? Simjenge kwenu peke yenu. Hii mambo ya kule, kuna vitu zingine hazina maana. Unajua mimi niliomba Mungu nikamwambia, Mungu nipe roho. Watu wanapopishana na mimi nikae na roho ya utulivu. Watu wanaponena vibaya juu yangu nikae na roho ya utulivu. Ewe fanya vituko zako. Sababu Mungu alikuja akaniambia, my son, I sent you to set my people free. And that's what I'm doing. The people of God will be delivered after hearing and hearing and hearing the word of God, because they will build the faith of being set free. Another thing mnastahili kujua, deliverance is a process. Deliverance in marriage is a process. Amen. Deliverance is a process. Somebody can be delivered even 3 years, can be delivered 1 year, can be delivered in 1 day. As you grow gradually, also change is gradual. Ha? Hii nyumba ilijengwa kwa siku kadhaa. Kwa hivyo kuiporomosha lazima pia ichukue siku za kuiteremsha chini. Huwezi ukaiangusha haraka hivyo. Kwa hivyo ndani ya ndoa tujifundishe mambo haya. Tusiwe watu wa kusema hatuna msamaha, tusiwe watu wa kusema hatuwezi endelea. Number 3. Number 3. Because nimewapea number 2, A, B, C, D, E, F, G. Sijui imeishia wapi. Then I come to number 3. Always practice the art of love And due respect. Always practice the art of love and due respect. When we say the art of love, nataka ukaweze kunielewa kitu hapa. Mtu aliyetengeneza hii kiti alikaa akachora, na alipochora akatoa hizi drawings, then akatengeneza chuma ambayo inakaa kama hii kiti. Mahali hii plastiki ikichemshwa inamwagika ndani. So it is the art of creation, right? Now this art of creation, wakati ambapo imemwagwa pale ndani na imekauka, sasa ikatolewa. Ilipotolewa hii kiti, kuna mahali ilipitishwa kitu ingine ya kuiclean, ikaondoa uchafu na ile mavitu ilikuwa hapa kando, sasa ikafanyika smooth na ikafanyika hivi. Amen. So the art of love and the due respect, it purifies our marriage. It purifies our marriage. Yaani zinaleta usafi ndani ya ndoa. Love and the due respect. When I talk about the due respect, usiseme ulimheshimu jana, usiseme nitamheshimu kesho. Due respect inamaanisha unamheshimu hata dakika hiyo. Ha? So unastahili kujua kwamba heshima na upendo zinaandamana mkono kwa mkono, hapa kwa hapa. So ile mambo ya kumwambia, unajua nikikula kwanza githeri, wewe nitakuonyesha kitu kingine hujawahi enda. Si uende kung fu basi, enda kung fu. Ha? Enda kwa gym. Naona hapa wana train mambo ya kupigana na mangumi na hiyo punching bag. Enda hapo utwange hiyo punching bag, uinue hiyo gym, ukiinua siku mzima ukifika kwako hautakuwa na moyo wa kuombana. Ha? And in the art of love, engage your mind. Engage your mind in a sanitized meditation. Engage your mind in a sanitized meditation. Usiwe wewe unafikiria vibaya kila wakati. Bwanangu kama amechelewa kuja nyumbani, ako pale na wanawake. Mke wangu kama amechelewa kuja nyumbani, amebaki na wanaume. Mume wangu kama anipei pesa, ako na watu anapea. Mke wangu kama aleti pesa zote hapa, kuna watu anawapea. Sasa unafikiria kabla huyo mtu aoleke kwako ama kabla akuoe, hakuona hao watu? Eh? Hakuwaona? Aliwaona? Na sasa kama aliwaona, hii mambo uko nayo imetoka wapi? You don't have due respect and love in you. The Bible says husbands must love their wives as themselves with respectful sacrificial action, while wives are commanded. Look at that. Wives are commanded. Wanawake ama wake wanapewa amrisho to deeply respect, admire, and hold their husbands dear, fostering and nurturing and secure. Lakini kuna wanawake wengine akipata bwanake anayeruliwa na watu vile ambavyo ni mbaya, naye anashika, anaanza kurarua, anashika mguu anakata, anashika mkono anakata, anashika kichwa anakata. Usiwe mwanamke wa aina hiyo. Ha? Ukipata wanamrarua. Kuna watu walikuwa wanamjongoa our father in the Lord Pastor Ezekiel mahali fulani kwa gari. She's a witness. Niliwaambia stop. Heri.
Muende nayo nipande gari ingine. Hamtawahi chongoa mzazi wa kiroho ama walionitangulia kiroho ikiwa mimi niko. Kitambo mtu atoke kwao na wewe utoke kwenu, mkutane, muungane, muanze maisha kwa nyumba imechanganyikiwa, musonge mpaka mahali penye Mungu atawafikisha, ujue kwamba kuna uamuzi. Sio kuanza kuambia mtu eti kwangu hapa ni kukula unakula tu, na hiyo ingine mnajua. Sitakangi kumalizia hiyo statement. Wewe haukulangi. Wewe hii tumbo haukuwa nayo na uko na tumbo kubwa sasa. Ulikuwa na kilo 50, sasa uko na 120. Huyo mwanamke amefanya kazi. Wewe mwanamke ulipotoka kwenu ulikuwa 1 GB. Leo hii umeumbika, umetengeneza nywele, unavaa vizuri. Huyo mwanaume amefanya kazi. Hata hiyo kidogo amefanya, muheshimu. Si kelele kila wakati. We cannot solve a crisis kwa ugomvi. We will only solve a crisis in a health condition of love. In a health condition of love. Look at what it says. Respect, admire, and hold husband dearly, fostering and nurturing. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona niko hivi, ujue kuna mtu amegharamika. Ametengeneza hizo viatu, ametengeneza hiyo nguo. Wakati mwingine kuna hekima tunapewa na watu na sio za kutusaidia. Mambo mengine puuza. Mtu wacha apige simu aseme amalize, mwambie sawa, nimesikia. Huyo bwana wako ni mjinga, huyo mke wako ni mjinga. Hata wajinga huolewa na utengenezwa ukawa wazuri. Haleluya. Hakuna mtu mjinga dunia hii anabaki kuwa ndani ya ujinga. Kwa hivyo, wacha tufuate maandiko ya Mungu. Kama familia, tuishi kama familia. Wacha kuwa mwanamke ambao unatembea kwa barabara. Sometimes naambia watu kuvaa rongi si vibaya, lakini kuna rongi mnavaa nanyi za aibu. Rongi ni transparent na imekunasa na unatembea kama burukenge. Ukikatazwa unakasirika. Kifua umeacha nje. Mwanaume umevaa t-shirt, asifu unaenda kwa gym mbele ya watoto. Siheshimu watoto wako. Hiyo roho imetoka wapi? Hiyo inaitwa roho ya talaka. Na hiyo roho itoke ndani yenu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mungu awapee roho ya ndoa, awapee nyota ya ndoa. Muishi kwa amani katika jina lake. Another thing unastahili kuelewa hapo ni kwamba love does not hate, reject, and anger. Love does not reject, hate, anger, envy, but love builds. But love builds. Upendo unajenga. Utaenda usome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4 hadi 7. Maandiko inasema, love suffers long and is kind. Love does not envy. Love does not parade itself. Is not puffed up. Does not behave rudely. Does not seek in its own. It is not provoked. Thinks no evil. Does not rejoice in iniquity, but rejoices in truth. Bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Love is everlasting endurance. Love is everlasting endurance or insurance. Sasa wewe unaanza kujipiga kifua. Kamekamatwa. Wacha akaekae ndani ni kule kule vizuri.
Ukule vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo upendo unatubeba sisi wote, tuachane na chuki na tukaweze kuwa watu ambao ni wazuri mbele za Mungu. Another thing, let us have honor and understanding to attract the grace of God in our marriage. Let us have honor and understanding to attract the grace of God in our marriage. 1 Peter 3 number 7. Hauwezi ukaita neema ya Mungu kwa maisha yenu, kwa ndoa yenu, ikiwa hamjamheshimu Mungu. Haiwezekani. When you honor yourselves, you have honored God, because the Bible says, for God created man for his own image. Na Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Kwa hivyo huyo mwanamke ni mfano wa Mungu na huyo mwanaume ni mfano wa Mungu. Mkiheshimiana, mumeleta mvuto wa neema ya Mungu katika maisha yenu. And you have solved the crisis. Amen. The Bible says, for two will never work together unless they agree. Sasa hii mambo mmetoa wapi? Hii kasumba ya May God help us. May God help us. Husbands likewise dwell with them with understanding, giving honor to the wife as the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayer may not be hindered. Hii mambo mnapishana ni sababu maombi yenu hayajibiwi kwa ndoa. Hii crisis, mkiwa na crisis. Kuna kipindi ambacho mama yenu alikuwa ananisumbua, sijui alikuwa anakaa na shetani yupi ndani yake. Sasa wakati huo ilikuwa umetoka maombi umechoka, hawezi akairon nguo, hawezi akapaka viatu rangi, hawezi akafanya lolote. Anakwambia sikuitwa, ni wewe uliitwa. So nilikuwa nakuja nikisema Mungu nisaidie nisikasirike, sababu nikikasirika hiyo roho itaingia ndani yenu. Amen. Lakini sasa nilikuwa na shida, nitafanya nini? Nikamwambia tu kwa upole, nitafanya tu kazi yangu, nimejua. Sasa ilikuwa inibidi ni create more time, nitengeneze nguo, nifanye kila kitu. Alafu najua to make matter more worse, anakuja akiwa amechelewa na anakaa ananyamaza hapa. But you see this all right. Amen. Lakini hicho kipindi kiliisha. Leo hii unamuona hapa, hataki kuchelewa. Hakuna mtu asiye na shida yake, lakini it matters how do you handle that problem. Amen. Sikuwahi gombana na yeye nimwambie hivi, nilikuwa namwangalia nasema cheka sasa. Because hata ukigombana, nilijaribu kukaa mkali, naye anakaa mkali. Anakwambia aki walai sitafanya sasa. Sasa mtu akikwambia aki walai na mimi na wewe useme aki walai birai. Sasa utapewa panga na yeye apewe jembe. Sasa ni majembe na panga kwa nyumba? Hapana. Nilisema Mungu nipe neema. Wakati mwingine kuna wakati nilikuwa nakuja hapa, sijui kama hizo video ziko. Nimevaa nguo inaweza kuwa vile iko hivyo. Ile nimepata ndio nimevaa. Bora nenda nifanye kazi ya Mungu na Mungu anaelewa. Amen. Lakini nilimheshimu. Nilipomheshimu leo hii amebadilika hapa. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye ni perfect. Kila mtu ako na ulegevu wake. Amen. Alichukua muda, akaja akanikalisha chini akaniambia, hii kitu nimejua mahali imetoka, naipeleka kwa madhabahu, iniondokee, iende na wenyewe, hii sio yangu. Anything inapatikana kwa familia yenu, itafute ipeleke kwa madhabahu, iende kwa wenyewe. Ama si hivyo ulifanya? Na akabaki akiwa clean. Huh? So let us learn that. Kitu kingine mnastahili kujua, in everything we do, let us use our freedom In humility. Let us use our freedom in humility. Our freedom in humility. Uelewe kwamba umeoa na umeolewa ama uko in engagement. Ha? Nimeona kwa mtandao wa TikTok jamaa mwingine analia. Yule msichana alikuwa amuoe. Sasa akaenda siku moja bila kusema. Alipofika nje akaambiwa, hapo mahali unaingia kuna mtu mwingine ako hapo ndani. Akasema hapana, hapa ni kwangu, nakuja wakati wenye ninataka. Alipoingia alipata mtu mwingine yuko hapo. Wakakaa wakaanza kuongea. Ndugu, tuongee, tusemezane kwa ukweli. Wanapoendelea kuongea, mwingine akaingia. Mwingine akamuuliza karibu, hapana. Wakamwambia sisi ni ndugu ya fulani. Oh, yes, sawa. Na mimi ni rafiki yake, tumeelewana, nitamuoa namchumbia kwa sababu nimekuja kumuona. Kidogo kidogo mwingine naye akaingia. Mpaka wakafika watano. So wote watano wakaketi. Wakakaa hivi wakaanza kusemezana. Sasa wewe nani amekuleta hapa? Ni huyu. Wewe nani amekuleta hapa? Ni huyu. Wewe nani amekuleta hapa? Ni huyu. Na mimi ni huyu amenileta. Wote wakasemezana wakasema, huyu sio mwanamke wa ndoa, huyu ni kahaba, mimi nimeachana na yeye. Yule mwingine akasema nimeachana na yeye, yule mwingine. Wote wakawa friends. Hey, asante Bwana, tumekutana tumejua haya mambo. Haya ndio yamekuwa yakifanyika. Hey, Mungu ni mzuri. Praise the name of the living God. Hawa ndugu hawakuchukia huyo dada, lakini walimuondokea wote. Abaki vile anataka. Amen. Kwa hivyo katika ndoa ukiwa na freedom ile umepewa, kwa mfano ni freedom ya kuzungumza, freedom ya kwenda kwa nyumba ya Mungu, freedom ya kukaa na watu, freedom ya kufanya biashara. Wacha kufanya biashara mpaka ufanye biashara. Wacha kutembea kwa milango ya watu. Yaani umeamka asubuhi, sababu uliambiwa unaweza ukatembea usalimie watu kwa plot. Sasa wewe ndio unajua. Number 1 to number 6. Kuna jina ningetumia hapo lakini nimeacha. Ha? Yaani wewe ndio unajua aliyelala vibaya na aliyelala vizuri. Every freedom we have been given, let us use it with humility and also sensitivity. Praise the name of the living God. Wacha kuwa mtu ovyo ovyo. Ha? Mwingine alikuwa anaulizwa na huyo mwanaume anafanya hapa nini? Eti na mimi sijui, ananifuatafuata kila wakati. Anakufuatafuata mpaka kwa kitanda cha mume wako. Hapana. When freedom has been given, let it be used in love and sensitivity, also humility. Wakati tutafanya hivyo, God will bless us, God will uplift us. I pray in the name of Jesus Christ. Ndoa zetu zipone, ndoa zetu zibarikiwe. Neema ya Bwana itembee nasi kila wakati. Ndoa zetu ziwe na uhusiano mzuri katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikae juu yenu asubuhi, jioni na kila wakati. Utulivu wa Mungu ukae ndani yenu. Ni kwa jina lake mubarikiwe mkitoka, mubarikiwe mkirudi. In Jesus' mighty name. God bless you. Shalom, shalom, shalom.